Mabadiliko yanaanza mimi na wewe. Unyanyasaji, ubaguzi utokomezwe. Iwe amani, furaha, furaha. Iwe upendo, furaha, furaha. Iwe amani, furaha.
Timiza wajibu wako, sheria majibu yako. Tupinge ukatili mimi na wewe. Mabadiliko yanaanza mimi na wewe.
Ni muunganiko wa askari wawili ambao ni Kulwa Jeremia pamoja na John Mbukwa ambao ni askari kutoka FFU mkoani Arusha. Pamoja na kazi ya uaskari ambao wanaifanya, lakini wana kipaji kingine cha uimbaji. Askari hawa wanasema kwamba wanatamani kufikisha ujumbe kwa njia ya kuimba, lakini pia wanatamani kukutana na wasanii mbalimbali wakubwa hapa nchini Tanzania ikiwemo Diamond Platnumz, Ali Kiba, Harmonize pamoja na wasanii wengine.
Ya, kwa majina naitwa Police Constable John, ni askari wa kikosi cha kutuliza ghasia, ya pia ni mwimbaji.
Kwa majina naitwa Police Constable Kulwa Jeremia. Mimi ni askari polisi kutoka kikosi cha kutuliza ghasia FFU Arusha. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za kizalendo, nimeimba nyimbo ya ukatili wa kijinsia. Sisi tumeamua kuimba nyimbo ya ukatili wa kijinsia kwa sababu tumeona swala la ukatili sasa hivi limekuwa ni tatizo sana katika nchi yetu. Kwa hiyo watu wanatakiwa wapewe elimu kwa njia mbalimbali, njia ya uimbaji. Kwa hiyo sisi tumeamua kutoa elimu ili watu waweze kuachana mambo ya ukatili, kwa sababu ukatili unasababisha vitu vingi sana. Ukatili, sehemu kama kuna ukatili, kwanza unaita uadui. Sehemu yenye ukatili hakuna hata maendeleo. Kwa hiyo sisi tumeamua kufanya hivyo ili kuweza kusapoti harakati za mama yetu Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu. Kwa sababu mambo ya ukatili sio mazuri, kwa sababu kama tunataka tufanye maendeleo kama kuna ukatili, kwa hiyo maendeleo hayawezi kuwepo kabisa, kwa sababu ukatili unazuia maendeleo. Kwa hiyo sisi ndio tumeamua kufanya hivyo.
Ya kwanza idea ilivyokuja ni kwamba unajua pia tunafuatilia mitandao ya kijamii, tunafuatilia kwenye vyombo mbalimbali, haya mambo tunakutana nayo. Sasa sio kwa sababu sisi tuko labda kikosi cha kutuliza ghasia Field Force hatuwezi kufanya hivyo. Tukaona ni jambo zuri kukumbushana, kwa sababu tunakumbushana, watu wanajisahau pia. Kwa hiyo tukakaa na mwenzangu hapa tukajadiliana kwamba tunaweza tukafanyeje ili tuweze kufikisha ujumbe, maana sisi tunaimba. Tukaona ni jambo zuri kama tutatunga nyimbo inayoweza kuwa general, ikawa inaelimisha upande wa mwanaume, upande wa watoto, tupinge ukatili wa kijinsia kwa watoto, kwa wamama na wanaume pia wa baba. Kwa hiyo tukakaa tukafikiria, tukaona tutunge nyimbo, tukatunga nyimbo, tukarekodi, then tukafanya video. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo.
Awali mlishawahi kuimba nyimbo nyingine yoyote?
Ya tumewahi kuimba nyimbo ya kwanza ilitoka 2018, inaitwa Kazi Yao. Tuliimba kuhusu mambo ya kazi yetu, mzia kazi yetu jinsi ilivyokuwa na ugumu, ya na pia kushirikiana na raia kufanya kazi ili kazi ziende, maana unajua pia polisi wanafanya kazi au tunafanya kazi, lakini raia wanapokuwa nyuma yetu au wanapokuwa wanashirikiana na sisi inakuwa rahisi, kazi kuwa rahisi.
Sisi mikakati yetu kwanza kabisa, unajua kitu bila sapoti haisi uwezo ukaachieve kitu ambacho umetarajia. Sisi lengo letu kwanza ile nyimbo iwafikie watu ili waweze kuelimika kuhusu mambo ya ukatili. Ila kama tutapata sapoti kwa wizara husika na taasisi binafsi ambazo zinashughulika na mambo ya ukatili wa kijinsia, tukishapata sapoti tukawa tunapata fursa za kwenda kutoa elimu mashuleni, katika jamii. Kuna sehemu vijijini kule watu wanatakiwa waelimishwe, kwa sababu watu wakishapewa elimu mambo ya ukatili yanaweza yakapungua katika nchi yetu. Kwa hiyo tukishapewa sapoti na hizi taasisi binafsi, serikali, wizara husika ya mama yetu Mheshimiwa Dorothy Gwajima. Kwa hiyo kidogo mambo yataenda vizuri. Na unajua sisi kila kitu ni kibali. Kwa hiyo sisi tuko chini ya jeshi la polisi. Kwa hiyo kama hiyo show itakuwa ni ya mambo ya kuhamasisha na inatija na inaleta taswira nzuri katika taifa letu na katika jeshi letu, tuna viongozi wetu, unaenda kwa kiongozi wetu. Kwa mfano sisi hapa Arusha tuna mkuu wetu wa polisi mkoa wa Arusha, Afande RPC Justin Masejo. Kwa hiyo akishaenda pale akiomba kibali, sidhani kama anaweza kumkataa, sababu ni janga, ni swala ambalo linatakiwa tushirikiane wote, kwa sababu ni swala la ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo ndio hivyo tunaweza tukaenda.
Okay, wasanii wa Bongo Flava. Wasanii wa Bongo Flava tunawafuatilia, maana wengi wanafanya vizuri. Kuna wasanii wakubwa ambao sisi hapa kidogo vitu wanavyovifanya tunaona wanafanya mchango kwenye jamii. Wasanii tunawafuatilia ni wengi wakubwa wapo kama Diamond, kuna kina Harmonize, Alikiba. Ni wasanii ambao ni mfano ya kuigwa, watu ambao wana ya okay, sawa, ya sawa sawa ya.
Kina Rayvanny, Zuchu, Nandy, usitaje na wakina mama.
Kwa hiyo wasanii wakubwa kama hao, kama Diamond ni mtu ambaye anatoa mchango mkubwa sana kwenye jamii, tunaona, unaona. Kwa hiyo wao wanakuwa ni kioo cha jamii na sisi hapa tunakuwa tunajifunza vitu fulani kwamba okay, kumbe unaweza ukafanya kitu na jamii ikakuelewa. Na ndio maana hata sisi tukaona tukifanya hili swala la kuzuia au kupinga ukatili wa kijinsia ni swala ambalo linapigwa sana vita na ni swala ambalo sio zuri kwenye jamii. Maana unajua unavyofanya ukatili wa kijinsia, unapomfanyia mtoto ukatili wa kijinsia, tarajia matokeo ambayo ni mabaya. Maana ukatili wa kijinsia huo ndio unaopelekea muda mwingine uhalifu. Unamnyima mtoto haki zake za kusoma, kupata elimu. Usitarajie kwamba atakuja kuwa mtu mzuri mtaani. Lazima atajiingiza kwenye makundi mabaya. Umeona? Ukeketaji. Mambo ni mengi sana kuhusu ukatili wa kijinsia, tunatakiwa tuyapinge kwa sababu ndo yanasababisha uhalifu na vitu vibaya kwenye jamii zetu.
Kuna mtu kweli anaweza akawa anafanya mziki hapa Tanzania asitamani kukutana na Diamond, kwa sababu tuseme kweli Diamond ni msanii ambaye ukiachana mafanikio ambayo kafanya kwenye mziki, tunaona anasaidia watu. Moja ya kitu mimi ambacho nampenda yule jamaa, anasaidia watu. Mtu anayesaidia ni mtu mzuri sana. Kwa hiyo tunatamani Diamond kama ataona kuna kitu cha kufanya nini, basi kama nilivyosema awali, kuna taratibu tu katika viongozi wetu, tunafanya naye, kwa sababu tukishafanya naye kidogo naye atatusaidia sisi. Ni ujumbe wetu kuhusu mambo ya ukatili yaende mbali, kwa sababu yeye ni msanii mkubwa ambaye ana fan base kubwa. Tunatamani sana. Kwanza kabisa ukiingia YouTube tu ukiandika ukatili wa kijinsia, nyimbo tumeupload katika, sisi lengo letu nyimbo ienee. Kuna account moja ukiandika Tanzania Police ukatili wa kijinsia unaipata, au uandike Afande John X Afande Kulwa ukatili wa kijinsia, nyimbo unaipata. Kwenye mtandao wa kijamii Instagram, mimi natumia kama Kulwa Jeremia Danieli. Mwenzangu yeye anatumia
Mbukwa Boy, Mbukwa Boy.
Facebook Kulwa Jeremia. Nipende kuchukua fursa hii kuwashukuru viongozi wetu wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha, tukianza na mkuu wa dawati mkoa wa Arusha Afande OC kikosi cha kutuliza ghasia Arusha, mwisho kabisa Afande RPC afande wetu Justin Masejo. Tunashukuru sana kwa support waliotupa, kuanzia kutupa kibali kufanya nyimbo na hata mambo ya pesa pesa za kushuti, kwa sababu wametusaidia, hata wao wenyewe ndio wametusaidia. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Nyimbo ya mara ya kwanza tulioimba inaitwa Kazi Yao. Kazi Yao. Kwa hiyo tunaweza tukaimba kidogo.
Kazi yao ya kupambana kwa kweli ni ngumu sana,
na wahalifu wanashindana, risasi wanapigana, ona wanakesha na kufight night, wengine waandamana. Baba wape maisha na usiwapungukie, walinde na e Mungu aepushe na mabala, ulinzi wao wewe unafanya.
Polisi wote Tanzania, e Mungu waepushe na dunia.
Namba zangu za simu ni 0685859130.
Na mimi namba zangu za simu ni 0764682614.
Askari hawa walianza kwa kutoa nyimbo ambayo inafahamika kwa jina la Kazi Yao, lakini kwa hivi sasa wametoa nyimbo nyingine ambayo inapinga ukatili. Nyimbo hiyo inayofahamika kwa jina la Ukatili wa Kijinsia imekwisha kuwekwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo kwenye YouTube channel ya Tanzania Police. Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.